Madereva wa mabasi, bajaji na pikipiki wamejitokeza kupima afya ya macho katika kambi ya uchunguzi wa afya iliyoandaliwa na hospitali ya Kairuki kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Hurbert Kairuki HKMU, lengo likiwa ni kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na uoni hafifu. Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha afya cha Kairuki Polyclinic kilichopo katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani ya Magufuli, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kairuki Dr. Asa Mchomvu amesema madereva wengi hawajajijengea tabia ya kupima macho, hivyo wameona ipo haja ya kuwasogezea huduma hiyo ili waweze kujitambua.
Upimaji macho nimesema tumelenga zaidi madereva ili wawe na uhakika kwamba wanaendesha magari wakiwa na uono mzuri ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Lakini pamoja na madereva, watu wengine wote ambao wanazunguka ile eneo tunawaomba waje kupima macho. Tunaomba waje kupima macho. Ni vizuri mtu ukiwa unajua una uhakika wa kuwa na macho ambayo ni mazima, unaona vizuri, inasaidia zaidi.
Amesema katika kuadhimisha miaka 23 ya kumbukizi ya Profesa Hurbert Kairuki, mbali na watu kupimwa macho, pia huduma nyingine zimetolewa.
Uchunguzi wa saratani ya matiti kwa kina mama, ingawa hata kwa wanaume huwa wanapata saratani ya matiti vile vile, mtu huwezi kuamini. Tutazidi zaidi kwa kina mama. Tutakuwa na uchunguzi wa saratani ya tezi dume kwa njia ya kisasa, kwa maana kwa njia ya ultrasound. Tutakuwa na upimaji wa shinikizo la damu na uwiano wa uzito na urefu, kwamba urefu wako unaendana vizuri na uzito wako, na kama hauendani vizuri basi utapata ushauri mzuri wa kitabibu. Na hivi vile kwa kushirikiana na watu wa Damu Salama, tutakuwa na watu ambao wanakuja kuchangia damu.
Akielezea kuhusu mipango ya baadaye ya hospitali hiyo, meneja masoko hospitalini hapo Victoria Tarimo amesema wanatarajia kuzindua kiwanda cha dawa pamoja na kuanzisha kitengo cha kuzalisha wakina mama ambao wana matatizo ya kupata uzazi.
Kiwanda cha madawa kilichopo Kibaha Zegereni tutafanya uzinduzi kati ya mwezi Machi na Aprili, pamoja na kituo cha IVF ambacho kitasaidia wananchi wale wenye changamoto za kupata ujauzito kwa njia ya kawaida, wakina mama, wa baba, familia zenye changamoto hizi basi zitakaribishwa pia tukishafanya uzinduzi.
Naitwa Emmanuel Lema, mimi ni dereva. Kwanza kabisa tunashukuru sana hospitali ya Kairuki Polyclinic kwa kutuletea huduma ya upimaji wa macho katika kituo cha mabasi Mbezi. Tunashukuru sana. Na katika upimaji wa macho, kusema kweli, kwa sisi madereva ni kitu kizuri sana, kwa sababu inatusaidia kujua macho yetu yanaweza kuona umbali kiasi gani, alafu pia tukiwa barabarani kuwa makini na alama za barabarani na kuwa makini kwa vitu ambavyo tunavyoviona.
Kwa jina naitwa Paulo Kikoti, ni dereva wa bajaji. Ningependa kuzungumzia huduma waliotuletea kampuni ya upimaji wa macho Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli. Ni huduma nzuri kwa kuwa huduma yenyewe ni bure ya upimaji wa macho. Ni huduma ambayo inafaa haswa kwa madereva wa vyombo vya moto, hususa kwa madereva wa pikipiki, madereva wa bajaji, ikiwemo na madereva wa mabasi pia.
Profesa Kairuki ambaye ni mwanzilishi wa mtandao wa afya na elimu wa Kairuki KHEN alizaliwa mwaka 1940 na kufariki tarehe 6 Februari mwaka 1999. Viongozi wa hospitali hiyo wameandaa huduma hizo kama njia ya kukumbuka na kuenzi mchango wake katika sekta ya afya na elimu.